Yaani huwezi kuishi bila kuvuta hizo bangi zako.
Wewe utakuwa unakosea mama mtu najua. Tulia hapo, shida nini kwani? Maisha ya mpepe haya.
Kwa nini usije nyumbani kwa mama yako ukamuomba msamaha tukaishi kwa amani?
Amani? Amani ndo nani? Oya wewe. Mimi nina wivu mwanangu, ndamtoa mtu kolomeo, ndapiga mtu bisu wa tumbo.
Tukaishi kwa uhuru, tukaishi kwa upendo na amani, sio hiyo amani unaimwaza wewe, amani gani sasa?
Wewe unaonyesha Kiswahili kama hivyo sasa.
Yaani mimi mambo ya kujificha ficha hivi siyawezi kabisa. Yameshanishinda. Yaani kama inashindikana wewe kuja kule kwa mamako kumuomba msamaha, mimi nitakuwa siwezi.
Unajua kitu tu hujajua. Mimi sio kwamba namchukia bi mkubwa au sio kwamba nachukia pale maskani. Yule ni mamangu tu, amenizaa, yule haikataliwi. Ila haya mambo yenu mnaniambiaga kila siku ndio mimi siyaelewagi haya hapa, ndio maana nakuaga ile naamua tu kujitenga, sitaki lawama na mtu kwa sababu nitakuja nifanye mtu vibaya pale mkaniona mimi jao.
Basi hamna neno.
Gonga mpepe upate akili. Alafu ndio utanielewa mimi namaanisha nini.
Wewe hivi unajua ulivyonivutisha hizo bangi zako, nimeota na nyongo. Nimeota nipo kwenye bonge la mti, nakwambia kamba ipo hapa na ninginia. Mpaka povu linataka kunitoka. Leo tena nataka univutishe mibangi tena nikaote nachomwa kisu. Ah ah. Unacheka Hussein. Unajua zombi unanichanganya wewe. Hizo bangi zako sijui hata unanitafutia nini. Mimi hata sielewi. Yaani sielewi kabisa.
Kitutu. Hiyo ndoto unanisimulia hapa, hayo ni majini hayo. Na hayo majini anakuambia kila siku yatakuja yakuue siku moja. Yatakutoa kwenye uso wa dunia. Au unataka mpaka nikukose? Nakwambia kula mpepe upate akili Kitutu, nitakupoteza bure, mimi nakupenda. Unafahamu sana majini? Sijui mizimu, sijui maruani. Utakufa, toka huko. Piga mpepe afiki hayo. Anakaa mbali anakuona kule unatoboa tu unapenya. Mkubwa anaangalia kabisa pale amemua dingi kwa sababu majini anataka kuua watu au anataka kuniua mimi. Au sio?
Aka.
Piga mpepe. Hata kidogo tupige mpepe.
Tunatakiwa tuwahi kwenda kule.
Naelewa mama mtu, piga mpepe kidogo basi hapo. Mbona unapenda kumpinga pinga mmeo sasa? Chapa mpepe au tukapumzike unyama. Tulia basi. Nini sasa wewe unakuwa kama sio mzoefu mwanangu, au kwa sababu umeacha hapa katikati ndio hivyo? Mimi nakuelewa wewe hapa, achana mambo ya majini, achana nayo. Ushaelewa? Unakula skanka tunatulia. Tunakula moshi tunatulia.
Mimi nikivuta sana hii usiku wa manane nasikia njaa.
Sina kwambiaga mimi. Ndio maana wewe mimi nazingatia mambo ya msosi. Kwa sababu skanka bila msosi utoboi. Sasa umeona hivi umekula mpepe hivi. Umetula umetulia. Ushapata brain, akili ishaongezeka. Utaona mwanangu leo utakavyopiga pesa, una relax, unakula vizuri, umetulia. Utajiona kama uko sawa hivi. Ya, weka weka. Tuvute kwa kutembea. Nakubariki hapo tu wewe unipingi. Pita kupiga mpepe huku tunatembea.
Barabarani.
Eh.
We zombi.
Twende bwana.
Haujui askari.
Hamna, naweza akazingua. Mimi ndo zombi malasa usoni kama mgongoni. Hakuna nyoka wote kuzingua hapa mtaani.
Hussein, nishakwambia Hussein. Kwa nini umelala mpaka saa hizi?
Hebu niachie kwanza basi.
Hivi ni mara ngapi nimeshakwambia ukilala humu ndani basi uwahi kuamka uondoke. Hivi mama yako akikukuta, yani umelala mpaka jua limechomoza Hussein.
Mimi hapa maskani. Ushaelewa vizuri? Afu unaondokaje sina hata chai humu ndani? Afu kwa nyuma mnakanga chapati na sikia kabisa zinanukia.
Wewe, eti chapati.
Wewe umefuata kula chapati humu ndani. Wewe umekuja humu ndani kuniomba nikupe hifadhi ulale. Ila mama yako hataki hata kukuona Huseni, yani hataki kukuona, anakuchukia, hataki kuona hiyo sura yako. Haya wewe unavyotaka kukaa humu ndani mpaka saa 7 mchana, unategemea nini? Ondoka bwana Huseni.
Oya, oya, usinifukuze kama hivyo.
Hebu ondoka.
We Kitutu, nilikwambiaje kuhusu huyu kuingia humu ndani? Afu wewe Huseni, wewe ulishakubali kuishi maisha yako ya kizombi, nenda kaishi na mazombi wenzio. Humu ndani tunaishi binadamu wa kawaida tuliotawaliwa na majini. Ondoka.
Sikia bi mkubwa. Mimi nakuheshimu kama mamangu mzazi ulionizaa. Lakini usinivunjie heshima. Unaona mimi nafaidi sana hapa au sio?
Zombi! Haujui? Huyu mama yako mzazi amekuzaa wewe. Mbona unatafuta matatizo zombi wewe? Hebu ondoka.
Wewe usinifukuze kama hivyo.
Ondoka bwana.
Wewe hapo kemoi wewe usinifukuze kama hivyo wewe.
Nilikwambia kabisa mama yako hapendi watu kama wewe. Yaani wewe umeshindikana na ndio maana hata uliondoka kwenu. Haya, unaona unataka kuniletea matatizo. Yaani umemkwaza sana Bitikisa. Yaani hapendi na umenisababishia mimi matatizo kwa sababu yaani sijui hata nitamueleza nini yule mama.
Kitutu nisikilize. Alafu usinipande kichwani. Hasa unachoandafia hapo nini hapo?
Wewe bi mkubwa wako hataki hata kukuona humu ndani. Na hizo rasta zako kama la kidube, yani hataki kukuona. Unatengeneza sumu kali. Huseni, mama yako ana maruhani. Mama yako ana majini. Hawezani kabisa na watu wahuni kama wewe. Isitoshe, mimi mwenyewe tayari niko miongoni mwa mama yako. Haya, unataka kuleta kitu gani katika maisha yetu sisi? Endelea na maisha yako. Wewe si unajiita zombi? Basi mimi nakwambia bwana Huseni, sitaki kuendelea na wewe.
Kitutu. Sikiza nikwambie. Sijawahi kufanya mazoea nawe hata siku moja. Usinione miboya ya Kitutu. Mimi sio kolo. Kukupenda sio sababu ya kuongea vitu vyote unavyovisikia. Sawa? Wewe na bi mkubwa kunitimua mimi ndani? Na kuuliza Kitutu. Wewe na bi mkubwa unanitimua mimi ndani? Eti kisa majini sijui maruani na nini? Ndio nahisi hata Dingi alikufa kwa sababu ya majini ya bi mkubwa.
Wewe unaongea nini wewe?
Unataka niongee nini? Mimi namwaga kutoka hapa maskani, sio kwamba naogopa, namuogopa yeye. Sasa nakuelekeza. Mimi sio kunichukulia poa. Tucheze game. Si mmeamua kunitimua humu ndani, si ndio? Mnajua ninyi madoni makontao, mmemaliza au sio? Ngoja tucheze mchezo. Nakwambia Kitutu, tuone mchezo.
Yaani ukisikia mtu kuchanganyikiwa ni huko. Wewe ukaitwa Huseni na wazazi wako ukaenda ukajiite zombi. Si uchizi.
Hey, we dada, njoo hapa. Uone unaitwa Kitutu eh? Hodari wa kubeba mabwana za watu.
Mabwana? Ehe, nimemchukua bwana gani?
Kwa uzuri gani hasa uliokuwa nao wewe mpaka kunichukulia mimi mwanaume wangu zombi?
Samahani. Zombi? Asa nimembeba mimi nimempeleka wapi?
Usokuwa na haya wala hujui vibaya wala huna subira, mtoto wa kike, ukajichukua ukajipeleka kule kwa mamake zombi, ukaenda kujiweka na hili hali mwenyewe zombi amehama nyumbani kwao.
Nisikize nikwambie binti, huyajui. Na kama huyajui basi kaa kimya, tulia. Kwanza kabisa huyo zombi mimi sina nasaba naye. Na wewe ndio unatakiwa ukae na huyo zombi umwambie kuhusu mimi, sio mimi unaniambia kuhusu zombi. Yaani kuna vitu vingine usikae tu unaongea lipi lipi lipi. Mimi sio chizi, nikajichukua nikajipeleka kwa zombi. Chunga mdomo wako binti, utauponza.
Bisonyo, ni kitu gani nilikukosea mpaka kuamua kunifanyia haya yote eh? Unajua hali kuwa mtoto wangu ni mmoja, kwa hiyo kwenda kunifanyia hivi wewe? Wewe mwenzangu una watoto watatu tayari, nilishampoteza mume wangu kwa haya mambo eh? Ni kipi nilikukosea mimi wewe?
Mbona hata mimi nyama mwanangu umekula?
Ni kweli ile nyama ilikuwa tamu balaa.
Tamu eh? Basi mla vya mwenzie na vya kwake pia uliwa.
Bisonyo, haya, kuna siku nilikutana na mtoto wako
Mtoto wangu gani?
Kitutu,
Mimi nimeshamfukuza nyumbani.
Umemfukuza? Kuna siku nimekutana naye njiani na nikamchota mchanga. Akaja akaniomba. Wakati ananiomba, jinsi alivyokuja kuchukua mchanga mkononi mwangu, nilishtuka sana.
Zile nguvu za kichawi mbona mimi nimeshamtoa?
Nguvu zake zimezidi zaidi ya hapo, kwa sababu alikuwa amenitetemesha kama nimepigwa.
Mmeshachelewa tayari.
Huyu bibi ni asidi.
Tatizo nishalijua.
Oya mganga. Punguza manjegeka basi. Hata sikia mganga, sisi tuna shida mwanangu. Sawa. Shida kubwa mama mtu huyo hapa huyo. Ushaelewa? Ana matatizo kwenye kichwa chake. Anasumbuliwa na majini, maruani.
Hayanisumbui. Wewe mwambie tu unachokitaka, lakini usiseme ananisumbua.
Oya tulia basi mama mtu, ushaelewa? Tutagombana sasa hivi hapa. Tulia, mimi mwanaume wako naongea. Umeelewa mganga, nisikilize sasa. Umeelewa? Yaani mda mwingine mimi nakosa amani ya ndoa yangu yani. Ushaelewa? Kuna muda mpaka kwenye tendo la ndoa anapandisha. Mimi nakosa raha, yani kuna vitu nakosa akiwa anapandisha yani. Tunakuwa tuelewani, mengine anakuja sijui anaongea Kiingereza sijui Kiingereza hata siyaelewi. Kwa hiyo mimi nahitaji msaada wako mganga wangu. Huyu kwenye kichwa chake hayo madudu yatolewe. Abaki yeye kama alivyo.
Nikuhakikishie hakuna kinachoshindikana mbele yangu. Matatizo ya duniani yameumbiwa kwa wanadamu. Na ninavyomwangalia huyo.
Tulia basi akushike mtu akuangalie vipi wewe, mbona unazingua kama?
Ninavyokuangalia. Tatizo lake limekwisha kabisa.
Sawa.
Namaliza tatizo lako kabisa, mwenda mzagamuo mwanzo mwisho. Kijana.
Ndio.
Na wewe zidisha maufundi kwenye mzagamuo.
Hiyo imeisha hiyo.
Tatizo lake namaliza mimi. Ndo mganga ndili. Tatizo lake namaliza mimi we. Ndo mganga ndili. Tatizo lako namaliza mimi we.
Kitutu. Ismi Sultan. Aina tadhhabu ya ukhti? Nini unafanya? Sisi tumekuchagua. Tumetumwa usawa wa mbali, usawa wa bahari. Nini unafanya? Hauruhusiwi kwenda kwa waganga. Hatukubali. Na sisi hatukubaliani kabisa na huyu mwanaume. Hadha kurab. Kitutu, hadha kurab. Inuka hapo mara moja. Kitutu, inuka na uachane na huyo mwanaume. Endapo tamkurudia, tutakuvuruga. Tutakuvuruga.
Mbona kama hivyo anaondoka sio bila taarifa yoyote ile, vipi na kuaje tena?